Tunaenda kwenye maandalizi ya kongamano la vijana Mlima wa Moto. Bishop na mwanzilishi wa Restoration Revival, Bishop wetu Rose Mgeta, ametuandalia kongamano zuri kabisa la vijana wote wa Mlima wa Moto na nje ya makanisa ya Mlima wa Moto na vijana wote wa Tanzania. Unaona leo kila roho zinazosema sijui nini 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 nini, zote hizo zinamhusu kijana. Vita kubwa inapambana na kijana. Askofu wetu akaona aanzishe kongamano la vijana. Mwanzo wake ulikuwa mwaka jana, mwaka huu ni season 2. Jamani vijana wenzangu, kama tunaliunga mkono si makofi yangekuwepo. Kwa hiyo askofu wetu leo atatuombea kabisa kuanza maandalizi rasmi kabisa ya kongamano letu la mwezi wa sita, kuanzia tarehe 4 mwezi wa sita na tutamaliza tarehe 11. Na safari hii siku ya Jumamosi hatutakuwa na hiyo kongamano hapa, isipokuwa mwezi huo wa sita tarehe 10 tutakwenda kuwaangalia yatima. Vijana wote tutaondoka, kila mtu na kila mtu atabeba cha kwake alichokuwepo nacho kwenda kuwatembelea yatima. Namna nyingine ya kuhubiri injili pia tutawafikia mpaka nani? Yatima. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa vijana popote pale walipo wasogee. Wasogee huku mbele, wasogee huku mbele. Karibuni sana. Tulikuwa na Peter Mdumi pia, na yeye pia tulimwalika. Karibu sana Peter Mdumi. Lakini tulimwalika pia Gibson, naona Gibson yupo kwenye darasa la watoto. Tulimuomba pia na dada yetu Irene Mganga, sijui yupo, namuona yuko doctor. Yupo? Tunakualika pia, tulikualika pia, tunakuomba. Lakini tulimwagia Margaret Mage Shila, naye tulimwalika. Tukamwalika binti anaitwa Mary Clear, kama yupo pia asogee. Sogeni tu haraka haraka, twendeni haraka haraka. Irene Hamas. Irene Hamas. Karibuni sana. Karibuni, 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 karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni.
Haleluya. Wachungaji, karibuni tafadhali tuombee viongozi wa vijana ili kwamba kongamano hili likawe mara mbili ya la mwaka jana. Walifanya kongamano zuri kabisa likamtukuza Bwana, na mwaka huu kongamano hili likawe zuri kabisa kabisa kwa utukufu wa Bwana. Haleluya.
Lakini kwa upande wa wachungaji tulimchukua mchungaji Priska. Naye pia tulikuwa naye.
Amen.
Asante, karibu askofu.
Karibu Mama Lucas tafadhali tuombe baraka na wachungaji juu ya watu wa Mungu hawa ili kwamba neema ya Mungu ikafanye kazi, wakaweze kufanya kazi ya Mungu kwa urahisi kabisa.
Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watumishi wako umewachagua ili waweze kuendeleza kongamano la vijana. E Mungu uliye hai, Baba uliye mwaminifu, simama upande wa vijana hawa katika maandalizi haya Bwana, kajitwalie utukufu, kafanye lililo tofauti na mwaka jana, ukalikuze kongamano hili, likaitangaze Mlima wa Moto, likatangaze sifa zako katika jina la Yesu Kristo. Na simama na kinyume kila roho inayotamani ili kongamano lisifanikiwe, ishindwe kwa jina la Yesu. Kila kusudi la ibilisi lishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Watie nguvu watumishi wako Bwana. Mipango yote tunaiweka mikononi mwako, ratiba yote tunaiweka mikononi mwako, kila mpango na wahubiri wote watakuja kwa ajili ya kufundisha vijana wetu. Bwana Roho Mtakatifu ukawakalie juu. Vijana wanahitaji walijue neno, vijana wanahitaji wajue kufundisha, vijana wanajua wanatakiwa waihubiri Injili. Basi Mungu wa Israeli, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili kongamano likuletee utukufu, ili kongamano Mungu lilete mafanikio, ili kongamano lilitambulishe kanisa hili, ili kongamano livute Watanzania wote Kutoka mji mzima wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, nyumba yako ikajae utukufu wako. Tunaamini ratiba haitaingiliwa na chochote. Ponya afya za viongozi hawa, ponya askofu wetu ambaye Bwana ndio mbeba maono wa hili kongamano. Nasi watumishi wako watenda kazi pamoja na askofu, tutie nguvu kwa pamoja ili Bwana kazi ikapate kusonga mbele. Ninaamini utatenda hata yale ambayo sijayaomba. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Barikiwe mama. Barikiwe. Jona.